Unaingia sebleni. Kama unatoka jikoni unaenda sebleni. Kuingia makundi sisi ndio zetu, na tukiingia kwenye makundi wajiandae. Sisi tunapigaga kwenye makundi mule sita, saba, wakamuulize Jwaneng Galaxy au wakamuulize Horoya.
Zungumzia goli ambalo lilikuwa la tatu ambalo lilifutwa. Kwa goli.
Ndio maana tuliogopa wangeanza kuleta midomo yao, wamefunga goli la offside, goli la nani? Basi leo Edwin Balua amewaandikia barua akawapa majibu kwamba hapa kwa Mkapa hatoki mtu hapa jioni.
Zungumzia Pilipili. Kamara.
Golikipa yule golikipa sijui nimfananisha, namfananisha na golikipa mmoja zamani, sitaki kutaja timu yake, alikuwa anaitwa Peter Schmeichel au Fabian Barthez. Maana yule golikipa anadaka mpaka mbu, anadaka mpaka mbu. Yule golikipa sio mishale, anadaka kile kimbu kile kikienda juu anaruka nacho, anadaka mpaka sisimizi. Yule ndio golikipa wa kimataifa, ndiyo golikipa anakuja kufunika ufalme wa magolikipa wote wa Afrika Mashariki na Kati.
Wanasema jijini yao kuja kufunika.
Yeye nani? Asubiri golikipa Musa Kamara, mikono 850. Leo limepigwa pira biriani, pira minyamanyama, yamepigwa mapasi milioni 350, kilomita 78 kwenda juu. Tayari nie Kibu D, Kibu Nenga, kama anapiga anachomoka, kama hataki anapiga.
Kibu
Leo kawaonyesha, kapiga bonge la mtiki.
Rasmi alionekana kukaa.
Leo kwa kuwa tulimwambia Kagoma uwe mgeni rasmi, yeye akaribia kucheza, ndio maana wamemgonga akatoka nje, lakini tulimwambia akakae jukwani. Yule ndio Yusuf Kagoma, asajiliwi kwa milioni 30. Kuna watu jana wameshinda, tunaomba zile hela wakalipe madeni.
Pwani, Panzi.
Nani? Elie Mpanzu, mnauliza tende, mnauliza tende Zanzibar. Elie Mpanzu mnyama, Elie Mpanzu mnyama, tutakutana msimu ujao. Yule mwamba anatiririka, kishada kinasubiri. Wakamuulize Jwaneng Galaxy au wakamuulize Horoya.
Goli ambalo lilikuwa la tatu ambalo lilifutwa. Kwa goli.
Ndio maana tuliogopa wangeanza kuleta midomo yao, wamefunga goli la offside, goli la nani? Basi leo Edwin Balua amewaandikia barua akawapa majibu kwamba hapa kwa Mkapa hatoki mtu hapa jioni.
Zungumzia Pilipili. Kamara.
Golikipa yule golikipa sijui nimfananisha, namfananisha na golikipa mmoja zamani, sitaki kutaja timu yake, alikuwa anaitwa Peter Schmeichel au Fabian Barthez. Maana yule golikipa anadaka mpaka mbu, anadaka mpaka mbu. Yule golikipa sio mishale, anadaka kile kimbu kile kikienda juu anaruka nacho, anadaka mpaka sisimizi. Yule ndio golikipa wa kimataifa, ndiyo golikipa anakuja kufunika ufalme wa magolikipa wote wa Afrika Mashariki na Kati.
Wanasema jijini yao kuja kufunika.
Yeye nani? Asubiri golikipa Musa Kamara, mikono 850. Leo limepigwa pira biriani, pira minyamanyama, yamepigwa mapasi milioni 350, kilomita 78 kwenda juu. Tayari nie Kibu D, Kibu Nenga, kama anapiga anachomoka, kama hataki anapiga. Leo kawaonyesha, kapiga bonge la mtiki.
Rasmi alionekana kukaa.
Leo kwa kuwa tulimwambia Kagoma uwe mgeni rasmi, yeye akaribia kucheza, ndio maana wamemgonga akatoka nje, lakini tulimwambia akakae jukwani. Yule ndio Yusuf Kagoma, asajiliwi kwa milioni 30. Kuna watu jana wameshinda, tunaomba zile hela wakalipe madeni.
Pwani, Panzi.
Nani? Elie Mpanzu, mnauliza tende, mnauliza tende Zanzibar. Elie Mpanzu mnyama, Elie anaruka nacho, anadaka mpaka sisimizi. Yule ndio golikipa wa kimataifa, ndiyo golikipa anakuja kufunika ufalme wa magolikipa wote wa Afrika Mashariki na Kati.
Wanasema jijini yao kuja kufunika.
Yeye nani?
Asubiri golikipa Musa Kamara, mikono 850. Leo limepigwa pira biliani, pira minyamanyama, yamepigwa mapasi milioni 350, kilomita 78 kwenda juu. Tari niye Kibu D, Kibu Nenga, kama anapiga anachomoka, kama hataki anapiga.
Kibu Denis Prosper.
Leo kawaonyesha, kapiga bonge la mtiki.
Rasmi alionekana kukaa.
Leo kwa kuwa tulimwambia Kagoma uwe mgeni rasmi, yeye akalilia kucheza, ndio maana wamemgonga akatoka nje, lakini tulimwambia akakae jukwani. Yule ndio Yusuf Kagoma asajiliwi kwa milioni 30. Kuna watu jana wameshinda, tunaomba zile hela wakalipe madeni.
Ndio maana mbaya Panzu.
Nani?
Panzu.